Ukipiga mahesabu katika vitu vyote ulivyowahi kuwa navyo, ni kitu gani unadhani ni cha gharama zaidi? Mimi mwenzio kitanda. Vipi wewe? Tuambie kwenye comment na ulinunua bei gani? Leo hii nataka tuangalie vitu 10 ambavyo vinauzwa kwa bei ghali zaidi duniani. Najua ukisikia bei za vitu hivyo na watu wananunua bila kulialia kupunguziwa bei, huwezi kuamini, ila ndio uhalisia huo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Utakutana na ya hawa jamaa hapa. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe ili usikose video tutakayokuonesha vitu vya gharama zaidi wanavyomiliki Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Je, nani anamfunika mwenzie kwa kumiliki vitu ghali? Katika listi yetu chenye bei ndogo ni hiki kitanda cha sumaku ambacho kinaelea elea juu, magnetic floating bed, ambacho gharama yake ni sawa na shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Kitanda hicho kimetengenezwa na injinia Janjab Roizenas. Hansman Crystal Piano inafuata kwenye listi ambayo kama unataka kumiliki basi lazima uwe na uchakavu wa kiasi cha shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Piano hii ilitumika katika ufunguzi wa mashindano ya Olympic jijini Beijing mwaka 2008. Hicho kinaweza kisiwe kitu cha ajabu mtu kununua piano kwa bilioni 8, lakini ndio hivyo, dunia ina mengi ya kushangaza. Passion Azteca ni chupa ya kuwekea pombe iliyotengenezwa kwa dhahabu inayotumika kwenye pombe aina ya Tequila Ley. Kama unadhani unaweza kununua chupa hii, basi fikiria tena, maana ukitaka kuinunua lazima uwe na kiasi cha pesa kisichopungua bilioni 8 na milioni 750 za Kitanzania. Utaitumia kuwekea nini? Utajua mwenyewe. Ila ukiitaka unatakiwa kuwa na kiasi hicho cha fedha. Watu wana pesa nyingi mpaka hawajui wazitumie kufanyia nini, na matokeo yake ndiyo haya. Najua huwezi kushtuka ukisikia simu ya iPhone ipo kwenye listi, lakini iPhone hii sio zile iPhone unazowaona nazo wadada wa mjini zilizotumika China zikawekwa kwenye maboksi wakaambiwa ni mpya wakanunua. iPhone 4 Rose Diamond Edition iliyotengenezwa na Bwana Stuart Hughes. Ukiitaka basi kibubu chako kinatakiwa kuwa na pesa taslimu ya Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 20. Shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kununua simu tu. Huo ujinga watafanya huko huko, ila huku kwetu tutaendelea na tekno zetu zilizopasuka vioo. Tuendelee mbele, maana yajayo yanafurahisha zaidi. Graph Diamond Hallucination ni saa ambayo ina gramu 22 na madini ya almasi. Imepambwa kwa aina tofauti tofauti za almasi, almasi ya njano, pinki, bluu na kahawia. Kama ukitaka kuwa mmiliki wa saa hii, basi utatakiwa kulipa pesa taslim shilingi bilioni 137, yaani zile milioni milioni zinatakiwa ziwe 137,000 ili ununue hiyo saa. Tukiachana na saa hii, inabidi uwe na bilioni 175 kumiliki gari hii ya mwaka 1963 Ferrari 250 GTO. Na gari hizi zipo 39 tu duniani. Ukiipata basi wewe umelamba dume. Sanamu ya Doit ni sanamu ya mtu anayetembea iliyotengenezwa na Alberto Giacometti ambaye alimuuzia bilionea Steven Cohen kwa zaidi ya shilingi bilioni 300. Sanamu hii imetengenezwa na nyingine 6 ambapo mojawapo inayoitwa Lom Kui March imeuzwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 260. Wengi wanamjua Leonardo da Vinci kwa michoro yake, hasa ule wa Mona Lisa. Na hata kama humjui Da Vinci, basi utakuwa unaujua mchoro huu. Miongoni mwa michoro yake mmoja unaitwa Salvator Mundi. Mwaka 2017, mwana mfalme wa Saudi aitwaye Badr bin Abdullah bin Muhammad bin Farhan Al Saud alishangaza ulimwengu kwa kununua mchoro huo wa Da Vinci katika mnada wa Christie kwa shilingi trilioni 1 za Kitanzania. Mpaka mwaka 2018 taarifa zilivuma kwamba mchoro huo umepotea, lakini mwana mfalme wala haoneshi kushtushwa na taarifa hizo za kupotea kwake. Mambo hayo. Antilia ndiyo jengo la pili kwa gharama zaidi duniani, ambayo ni nyumba ya bilionea wa India Mukesh Ambani.
Huku jengo la kwanza likiwa ni hekalu la Malkia Elizabeth, Buckingham Palace. Jengo hilo ambalo thamani yake ni zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania, ambalo limejengwa ili kuweza kuhimili tetemeko la ardhi, lina ghorofa 27, wafanyakazi zaidi ya 600 wanaohudumia katika jengo hilo, na parking yake ya magari ina uwezo wa kuweka magari zaidi ya 160. Kitu kilichouzwa kwa gharama zaidi katika listi hii ni History Supreme Yacht iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu inayomilikiwa na bilionea wa Malaysia aitwaye Robert Nock. Hivi mtu kama huyu akiwa na sherehe unampelekea zawadi gani? Au mlioalikwa ndio mnapelekewa zawadi na mwenye shughuli? Boti hiyo kwenye master bedroom, ukuta wake umetengenezwa na mifupa ya dinosaur T-Rex. Hivyo ndivyo watu wanakula maisha na kuifurahia dunia. Kama una shida au unaona dunia haina huruma, basi hizo ni shida zako binafsi. Watu wanakula maisha na kufurahia dunia. Je, ni kitu gani unahisi hakikustahili kuuzwa kwa gharama kubwa? Je, unadhani watu wanafanya kufuru kwa kununua vitu vya gharama, huku kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhiki na hawajui kesho yao itakuwaje?